Father, thank you.
Ninakushukuru kwa ajili ya baraka zako.
We thank you for your blessings.
Nakushukuru kwa ajili ya wakati huu.
We thank you for this time.
Ninakushukuru kwa ajili ya neema hii.
We thank you for this grace.
Wote ambao wametendewa, si mimi wala yeyote, bali ni wewe Yesu uliyewatuma watakatifu wako wawe mitume
Whoever has been done by you, it's not me or anyone else. It's you, Jesus, who sent you your saints to be your apostles.
mahali hapa.
You are the one who are doing for us here, for those who are hearing us, and they are, who have not received.
Hata anayenisikia ambaye bado hajatendewa,
I pray, O Lord, to do for him.
ukamtendee katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, the word of yours that I'm going to say, let it be the word of power.
Neno lako linalokwenda kunena likawe ni neno lenye nguvu, likawe ni neno lenye baraka.
Let it be the word of blessings.
Neno hili likaponye, neno hili likainue katika jina la Yesu.
This word go and heal. This word go and raise up. In the name of Jesus.
Mtu mmoja aseme amen.
One person say amen.
Nisikie tena amina yenye nguvu.
Amen.
Nisikie tena amina yenye nguvu.
Let me hear amen again.
Nataka tuzungumze kidogo.
We will talk a little
Nataka ujumbe huu kufikie
on this message for you
na upate kukusaidia.
and to help you.
Ninapoendelea kufanya huduma za maombezi mahali hapa,
When I continue doing the prayer service here,
kila siku Mungu ananifundisha mambo mbalimbali.
every day God teaches me different things.
Kila siku Mungu kuna namna anavyonifundisha.
Every day there are some things God is revealing to me.
Kama ambavyo nilishai kutangulia kusema, nikasema kila mtumishi ana neema aliyopewa.
As I already said, that every man of God has a calling that he has.
Kuna watu hawahusiki kabisa na kuombea watu,
There are some people who have no a calling for prayers for people, but they are men of God.
lakini ni watumishi wa Mungu. Kuna watu hawafanyi huduma za ukombozi.
There are people who are not doing deliverance services.
Sio kwamba si watumishi wa Mungu, ni watumishi wa Mungu.
It's not like that they are not men of God, but they are men of God.
Na ndio maana kama umeitwa na Bwana,
That's why if you are called by God,
unatakiwa usimamie kile ambacho unaona Mungu amekuitia.
you must stand for what God has called you.
Ukikisimamia hicho, kitakupa kusogea pale Mungu anapopataka.
If you stand for that, it will give you a way forward.
Mtumishi wa Mungu yeyote aliyeitwa, hakuna mwenye vyote.
Yeah, the man of God who has been called by God, there's nobody has everything.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa mimi nilichoitiwa
For which I have been called for,
na kitu ambacho nakisikia kutoka moyoni na ambacho nikikifanya moyo wangu nalizika,
that which I do and my heart become joyful, is to pray for people.
ni kuombea watu, ni kusikiliza watu. Nilikuwa naongea na mchungaji mmoja
That's why I was talking with one man of God from Mbeya.
kutoka Mbeya. Nikamwambia mimi niwaga nasikiliza watu wote wanaofika, hata wao 20 nasikiliza tu.
I told him that I listen to everybody that come to my church.
Akasema yeye hawezi, akisikiliza wengi watatu,
He said that I cannot do that.
lakini mimi naweza na ninafanya kwa moyo.
But I can do that. And I do that by heart.
Roho waga inaniuma kama mtu amekuja
My heart hurts if somebody comes
halafu akarudi bila kukutana na mimi, na wakati alikuja ili akutane na mimi.
and goes away without meeting me. But he or she came for me.
Na kila siku nakwambia wakati ni sasa, muda unakuja na sio mbali.
And every day I tell you, the time is now. The time is coming. It's not far.
Wakati mwingine kukutana na mtu mmoja mmoja itakuwa ngumu.
Sometimes to meet one by one, it will be hard.
Kwa nini itakuwa ngumu?
Why is it going to be hard?
Si kwa kutaka mimi, bali kutakuwepo na watu wengi wanaotaka kuniona siku hiyo.
It's not like I like it. But because there are going to be many people want to see me.
Unakuta watu wako 200 wanataka wamuone mchungaji kwa siku moja.
You find out that 200 people want to see me.
Haitowezekana, bali kutakuwepo na njia mbadala ya kuwafikia.
It will not be able to. But there will be a way for them to be reached.
Lakini kwa sasa inawezekana kabisa.
But for this time,
Utanipigia simu napokea kabisa bila shida.
you will call me and I will answer.
Utumie wakati.
Use this time.
Hakuna jambo baya kama kwenda nje ya wakati.
There's no bad thing.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ndio maana kitabu cha Mhubiri kinasema,
That's why the book of
kitabu cha Mhubiri kinasema ya kwamba, kinasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku mbaya,
Ecclesiastes says that, remember your God from the days of your youth, before the bad days comes,
kabla nuru haijatiwa giza,
before your light come upon the darkness, before you say that I don't have happiness on this.
kabla ya kusema sina furaha juu ya hili. Kuna umuhimu wa kutembea na wakati wa Mungu.
There is a need to walk with the time of God.
Ukienda nje ya wakati, hata kwenye maisha ya kawaida,
When you go out of season of God,
kuna vitu ukishindwa kuvifanya muda huu,
there are some things if you fail to do that at that season,
kuna umri ukifika ni ngumu sana kuvifanya.
there is an age which you will reach and it will be hard for you to accomplish them.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa hivi mimi ni kijana na uwezo wa kuruka, nikaruka, nikapanda.
Lakini ukimleta mzee wa miaka 80 hawezi kufanya hivyo kwa sababu wakati umeisha.
For now I am capable of doing some things I cannot do.
Tumpende Mungu tungali tuna nguvu.
We should love God as far as we are. We have.
Tumtafute Mungu tungali tuna uzima.
We life.
Hello.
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 Sasa wakati nawaza namna gani nitaendelea kuombea watu,
So when I was thinking how I'm going to continue praying for people, then God gave me one word.
Mungu akanipa neno moja tu. Akasema pamoja na kwamba unaombea watu
He said that as far as you're praying for people,
wengine kabisa Mungu anawatokea
even though you're praying for and God is, I am appearing to them,
na wengine wanaokolewa kutoka kwenye dhambi,
and others are saved from sins.
lakini akasema nisisahau kukwambia hiki kitu
But say that I should not forget to tell you this,
kwamba pamoja na Mungu kukuponya,
that as far as God heals you,
pamoja na kwamba unatafuta misaada kwenye vituo mbalimbali vya maombi,
even though you seek deliverance from different areas,
lakini lazima uwe na madhabahu.
but you must have an altar.
Ujumbe wetu unasema lazima uwe na madhabahu.
Our message is concerning altar.
Lazima uwe na madhabahu.
You must have an altar.
Ukitaka kufanikiwa kwenye maisha yako, ushindi kwenye maisha yako, ni lazima uwe na madhabahu.
If you want victory in your life, you must have an altar.
Watu walioshinda ni wa shetani, wao upande wa shetani au upande wa Mungu,
Who are, whether from certain side or God's side,
ni watu waliokuwa na madhabahu.
there are people with altars in their life.
Madhabahu waliitambua, madhabahu walihudumia,
The altars, they knew about altars. They did sacrifice for altars,
lakini madhabahu nayo iliwatambua.
and that altar knew them.
Hello? Hello? Hakuna kitu chenye nguvu kwenye maisha ya mwanadamu
There's no something powerful in the life of a man like altar.
kama madhabahu. Ndio maana watu wengi wamefika kwenye hii siri wamekwama.
That's why many people has not got this revelation and they stuck.
Ndio maana unaweza ukakuta watu wana matatizo ya mwendelezo, yani matatizo yao yanaisha narudi, yanaisha narudi. Kwa nini? Kwa sababu hawana madhabahu.
That's why you find people have non-ending problems because they don't have altars.
Ukitaka ushindi wa moja kwa moja,
If you want a direct victory,
lazima uwe na madhabahu kwenye maisha yako.
you must have an altar in your life.
Madhabahu ina uwezo wa kukutetea.
An altar has the ability to stand for you.
Madhabahu ina uwezo wa kukuinua.
An altar has ability to raise you up.
Sikiliza nikwambie, hapa napoongea, hata huyu unachokiongea nakisikia.
Hear me carefully. As I am talking here, even the person that are talking, he is hearing me.
Kila siku nakupa ushuhuda wa huyu kijana kwa sababu ananishangaza.
Every day I give you testimony of this young man.
Huyu kijana anaishi Marekani, ni Mwafrika, asili yake ni Kongo, ila amekulia Uganda
This man lives in America. He is a black man. He comes from Congo. But he was raised in Uganda.
na akapita kidogo kwenye kambi ya wakimbizi hapa Tanzania,
And he went through in Tanzania.
wakaenda Marekani na wazazi wake.
And he went into America by his parents.
Sasa wakati nakutana naye, Mungu akiamua kukutanisha na mtu
So when I met him, when God decided to make you meet somebody, he had different ways.
ana njia za tofauti sana. Tulikuwa kwenye group moja,
We were in one group, the WhatsApp group.
group la WhatsApp, nikashare kitu fulani, akanifuata.
And I shared one message. And he followed me.
Nikaona mtu anasema natafuta pa kuabudu Marekani ila sipati.
And seeing a man asking, I am searching for somewhere to worship in America.
Mimi nikamfuata nikamwambia niko Tanzania na nataka niwe mchungaji wako.
And I followed him. I told him that I'm in Tanzania and I want to be your man of God.
Akaniambia dhambi zinanisumbua,
He said that sins are tormenting me.
mwili unanisumbua,
My body is tormenting me.
vishawishi vinanisumbua.
Temptation me.
Akasema nataka niwe mtu wa Mungu.
He said that I want to be a man of God.
Nikamwambia kuanzia leo
I said from this day,
uko Marekani lakini madhabahu yako iko Tanzania.
as you in Tanzania.
Akasema niko tayari mtumishi wa Mungu.
He said, I am ready, man of God.
Nikamwombea.
And I prayed for him.
Baada ya kuomba anasema akasikia nguvu imeingia.
After praying, he felt something into his body.
Ni kupitia tu simu.
It's only through phone.
Siku hiyo niliongea naye mpaka usiku wa manane.
And I talked the Lord with him.
Nikamtumia jengo wakati tunanyeshewa na mvua na wakina mama Basi, wakina mama Rebeka, wakina mama Janeti na wengine.
And I
Wakati tukiwa kwenye jengo la pale,
sent him where we are worshiping in.
nikamwambia hili ndilo kanisa, lakini nikasema nimemwomba Mungu tuwe na kanisa zuri kubwa.
And I showed him where we are doing our services, and told him that I want God to bring a big church.
Nazungumza kwa habari ya madhabahu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo yule Jana akasema wacha nichangie kidogo tu.
So this young man says that let me bring a little.
Muamala wa kwanza kwenye M-Pesa
The first man sent through M-Pesa.
akatuma 2,473,000.
He sent 2 million.
Wakati huo mimi nilikuwa nasema hata nikipata bati 20 tu.
And that time I was saying if I could get 20 sheep.
Alipoituma ile hela mawazo yakabadilika.
And when he said that man, my thoughts changed.
Sasa yule akaanza kuiamini madhabahu anayoitumikia.
And he started believing on the altar that I serve.
Yuko kule lakini zaka zake anatoa hapa.
He was there, but his offerings and something was he was sending here.
Madhabahu ina nguvu ya kumfuata mtu alipo.
And altar has the power to follow somebody where he is.
Hello.
Hello.
Nazungumza haya kwa sababu ipo siku atakuja atasema hapa.
I'm talking this because there is a day he will come here.
Kama sio mwaka huu mwishoni ni mwanzoni anamwomba.
If not this,
Akaniambia mtumishi, wacha tujenge tufanye kazi ya Mungu.
he told me that the man of God, let us build and do the work of God.
Bati zote unazoona hapa, nguzo unazoona hapa,
All the iron, the pillars you see here, the instruments you see here, the generator you see here, fans that you see here, everything that you see here, every chairs you see here, he offered him only him.
vyombo unavyoona hapa, generator unaloona hapa, feni unazoona hapa, kila kitu unachoona hapa, vitu unavyoona hapa, akatoa mwenyewe peke yake, na bado hajakoma kutoa.
And he has not ceased to offer.
Wakati mtu mmoja anasafiri kutoka Marekani, mtu huyo ni wa Mwanza, anakuja,
When one man came from America,
akaninunulia kamera mpya
and I bought a camera for me.
ambayo kwa pesa za Kitanzania ni milioni 2 na kitu.
And for Tanzanian money, it's about 2 million.
Akaninunulia laptop mpya ambayo kwa pesa za Kitanzania ni milioni 1,200,000.
He bought a laptop for me. In Tanzanian money, it's like 1 million, and they sent them for me.
Akanitumia, nikaenda kuvichukua airport pale.
I went to get them from the airport.
Nilienda na Steve.
I went to Steve. I got them.
Kinachomfanya ayafanye haya yote ni nini?
And what is him to
Kwa sababu ameiamini madhabahu
Because he believed in on water.
na anakiri wazi kwamba sasa hivi ameupata wokovu.
And he truly said that he has received the salvation.
Anampenda Yesu, hajawahi kutokea.
He loved Jesus a lot.
Hata tukiwa kwenye maombi ya siku 21 alifunga na kuomba.
When we were fasting and praying for 21 days, he did so.
Chochote tunachokifanya hapa anafanya.
Every
Hata ibada ikisharushwa, akishasikiliza anatuma sadaka.
Even a service when it will go in YouTube, he brings with the altar.
Anakwenda sawa sawa na nataka nikwambie, maisha yake anasema anampenda sana Yesu.
And I want to tell you, his life, he said that he loves a lot Jesus.
Anasema vilivyokuwa vinamsumbua vipo tena.
Everything which was tormenting him, they are gone.
Nataka kuzungumza nini?
And what I want to tell you,
Kwenye maisha ya mwanadamu yeyote, ili ufanikiwe, ili ushinde vita, ili uishi kwa amani, ili uwe mshindi kila mara,
on the life of a person, for you to prosper, for you to be victorious, for you to live in peace, for you to be victorious every day,
lazima kati ya madhabahu nyingi uchague madhabahu mojawapo
among many altars, you must choose one altar and say that this is my altar,
ambao utasema hii ni madhabahu yangu, ambapo nitakwenda kumlilia Mungu wangu, ambapo nitamtolea Mungu dhabihu zangu.
that I will go and ask and seek God, and I will offer my sacrifice unto him.
Hata kama haupo, lakini unasema ni madhabahu yangu.
Even though you are far away, but you say that that is my altar.
Nataka nikwambie mtu wa Mungu, lazima unachokitaka utakipata.
I want to tell you, oh man of God, everything you want, God will give you.
Walio wengi hapa, tulio wengi hatuna madhabahu, na ndio maana mateso yanaondoka na kurudi,
Many people, many of us here, we do not have altars. That's why problems goes and come back.
kwa sababu vita tulionayo hatuwezi tukaishinda sisi.
Because the battles we have,
Tunahitaji madhabahu ya kutushindia.
we need altars for us to be victorious.
Kwenye madhabahu yoyote kwa Mungu wanaoshuka, hata kama mchungaji hayupo, wanahudumia watu wenyewe.
On any, there's angels of God who comes down. Even though a man of God is not there, they are doing service to people.
Nataka nikushauri siku ya leo, amua kwenda kuchagua madhabahu.
I want to advise you today. Decide to go and choose an altar.
Ukichagua madhabahu, kabidhi maisha yako pale, iamini madhabahu, amini kuhani wa madhabahu mahali pale, tembea na kile ambacho anakuambia.
When you choose an altar, bring your life up there. Trust that altar. Trust the man of God upon that altar. Go with that thing, align everything that he says.
Lazima utafika unakotakiwa kufika.
You go.
Ukiamua kuchagua madhabahu, maana yake umefanya agano na Mungu.
When you decide to choose an altar, it means you have brought a covenant with God.
Watumishi wa Mungu walioshinda kwenye Biblia walifanya maagano na Mungu, walifanya mapatano na Mungu.
Many of the Bible, they did covenants with God. They did covenants with God.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hivi unadhani kwa nini Madhabahu za familia zinatesa watu
Why do you think that a familiar altar, you are not at home, You are not participating?
nyumbani, wala ukuhusika. Yawezekana wakati unakuwa haukuona wazazi wako au babu zako akina nani wanaenda kuabudu, hujaona hayo mambo, lakini unakuta unateswa na hali za nyumbani.
You need now. But you are tormented by those familiar altars.
Madhabahu ina nguvu, watu wa Mungu.
Altars has powers of people of God.
Yeyote anayeamini madhabahu, hata usipoombewa, shida inaondoka yenyewe.
Whoever believes in altar, even though you are not being prayed for, a problem will go by itself.
Wangapi mnanielewa?
How many understand?
Rafiki yako, muulize rafiki yako, una madhabahu
Ask your neighbor, do you have an altar?
au wewe ni yatima wa kiroho?
Or you are an orphan of spiritual. People are orphan in spirit.
Ndio maana shetani anaweza akakugeuza anavyotaka.
That's why Satan can decide to do whatever he wants.
Ila mwenye madhabahu vita yake ni ya Bwana.
But whoever has an altar, his battle is for Lord.
Ukipigana naye umepigana na Bwana.
When you fight with him, you fight with Lord.
Lo.
The Lord.
Kwenye Biblia nataka nisome kidogo.
In the Bible,
Watumishi wote wa Mungu walikuwa na madhabahu.
all men of God had altars.
Na ndio maana kwenye kitabu cha Mwanzo
That's why in the book of Genesis,
sura ya 8 mstari wa 20 Biblia inasema
chapter 8, verse 20,
Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Nuhu akamjengea Bwana nini? Madhabahu.
Noah built for Lord an altar.
Baada ya kutoka kwenye safina, Nuhu akajenga madhabahu.
After coming from an ark, Noah built an altar.
Alipojenga madhabahu, lengo lake ilikuwa ni nini?
When he built an altar, what was his plan?
Alitaka mawasiliano kati yake yeye na Mungu.
He wanted communication between him and God.
Sifundishi madhabahu kama somo, ila nafundisha kipande kidogo.
I am teaching a little bit about altars, not as whole.
Na ndio maana kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19,
That's why in the book of Kings chapter 1, verse 19.
kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18,
Book of Kings chapter 18.
The First Kings.
The First Kings chapter 18.
Ukisoma vizuri ile sura,
When you read carefully that chapter,
wakati kuna ugomvi kati ya Eliya na mfalme Ahabu,
there's a battle between Elijah and Ahab.
Eliya anawaambia mtasita sita katika njia mbili mpaka lini?
Elijah asks, how many times will you be back and forth?
Ikiwa Baali ndiye Mungu muabuduni.
If Jezebel, the God that you believe in,
Kama Mungu wa mbinguni anayemsema ndiye Mungu, muabudu huyo.
if the God that I say in heaven is the God that you believe in, worship him.
Kuna sehemu ukisoma Biblia inasema
They say, when we read in the Bible, God tells us,
ilipofika zamu ya Eliya wakati wale wa Baali wameshindwa, Biblia inasema Eliya akaijenga madhabahu ya Bwana iliyovunjika.
when Elijah,
Sababu walikuwa wameshaivunja madhabahu ya Mungu, wamejenga madhabahu ya Baali.
because they broken the altar of God and built the altar of Baal.
Eliya ili arudishe mawasiliano kati yake na Mungu apate nguvu ya kuwashinda hawa watu, alijenga kwanza madhabahu.
For Elijah to restore the connection of him and God, he built again that altar.
Ili ushinde mateso unayopitia lazima uwe na madhabahu.
For you to win the problems that are passing through, you must have an altar.
Ili ushinde magonjwa yanayokutesa ni lazima uwe na madhabahu.
For you to be victorious upon your diseases, you must have an altar.
Ili biashara yako ifanikiwe ni lazima uwe na madhabahu.
For an altar.
Ili nyumba unayotaka kujenga ishe ni lazima uwe na madhabahu.
For that building,
Pate mume unayemtaka ni lazima uwe na madhabahu.
for you to have a husband you want, you must have an altar.
Chochote unachokitaka ni lazima uwe na madhabahu.
Whatever you want, you must have an altar.
Kwa sababu madhabahu inatoa baraka lakini inatoa laana.
Because an altar brings blessings and curses.
Lakini madhabahu ya Bwana inatoa baraka kwa jina la Yesu.
But the altar of God brings blessings in Jesus' name.
Popote paliposimamishwa madhabahu ya Bwana kuna baraka za watu wanaoiamini madhabahu.
Wherever an altar of God stands, there's a blessing for people.
Na mimi niko hapa nikwambie, hayo umejiungamanisha na madhabahu hii, umeamua madhabahu hii iwe sehemu ya maisha yako.
And I am here. Whoever have connected yourself with this altar, you have decided this altar to be part of your life.
Ni maombi yangu siku na mchana kwamba Bwana abadilishe maisha yako.
If this altar will change your life,
Ni maombi yangu kwamba waliokucheka waione furaha ya Bwana kwenye maisha yako.
it's my prayer that who laugh at you, they will you.
Ni maombi yangu kwamba Bwana akuinue watu washangae.
That Lord will bring you up and people may amaze of you.
Lazima ifike sehemu heshima ya Bwana itangulie mbele, kwa sababu kuna watu ndani ya familia wanakusema kwa sababu umeokoka, pia hawajui Mungu naye muamini.
It's reached a point that respect of God go forward before you. Because there are people in family, they are against you. Because they don't know the God you serve.
Mungu mimi naye mhubiri ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye uweza, ni Mungu niliyemshuhudia akibadilisha mambo.
The God that I preach is the God of power. He is the able God. He is the God that I saw changing things.
Mungu aliyenibadilisha mimi, huyo huyo atakubadilisha wewe.
The God who changed me will change also you.
Pokea Baraka kwa jina la Yesu.
Receive the blessings of God in Jesus' name.
Pokea kubadilishwa kwa jina la Yesu. Ulipo kwa jina la Yesu.
Receive big in Jesus' name.
Pokea mabadiliko kwa jina la Yesu.
Receive changes in Jesus' name.
Ni jina la Yesu.
I am here to bless you in Jesus' name.
Yeyote aliyelaaniwa madhabahuni mimi nambariki kwa jina la Yesu.
And whoever have been cursed, I bless him.
Yeyote aliyetamkiwa mabaya madhabahuni mimi namtamkia mema kwa jina la Yesu.
Anybody who ever try to you, I change it in Jesus' name.
Pokea neema ya Bwana aliye hai.
Receive the blessing of God in Jesus' name.
Pokea neema ya Bwana aliye hai.
Receive the grace of God in Jesus' name.
Kwa jina la nani? La Yesu aliye hai.
In the name of Jesus.
Ndiye mwenzako, tafuta madhabahu.
Tell your neighbor, seek an altar.
Usiishi kiyatima.
Do not live as an orphan.
Kuna watu hapa mimi nawajua.
There are people here that I know, and many of them did not come here.
Na wengi sana leo hawajaja, nadhani kwa sababu kesho. Lakini kuna watu wako makini sana na habari ya madhabahu.
There are people here. They are very serious when concerning altars.
Wakati nikiwa hapa nikamwona dada mmoja anakuja.
When I was here, I saw one girl coming.
Nadhani siku hizi ni Jumapili mbili au tatu, lakini yupo. Anabanwa na kazi ila anakumbuka mchungaji, nipo pamoja na ninyi.
She often comes at this church.
Wakati mwingine anatuma hata sadaka.
Sometimes she sends offerings.
Kwa nini? Kwa sababu yupo connected, amechungamanisha na madhabahu.
Why? Because she has connected herself with this altar.
Alichokuwa anakishuhudia huyu binti Salome
What Salome was giving a testimony about,
ni kwamba tayari ameshapata connection ya madhabahu.
because she has got connected with altar.
Ukipata connection ya madhabahu,
When you are connected with an altar,
usipofika madhabahuni unajisikia vibaya.
when you are not coming to that altar, you feel bad.
Na hiyo ni ishara ya kwamba amefufuka kiroho sasa.
That's a sign that she has been resurrected spiritually.
Kuna watu siku ya ibada hata asipoenda ajisikii vibaya.
There are people that service, they don't feel bad.
Ukishaona umefikia hicho kiwango umekufa kiroho.
When you see spiritually, whoever is alive spiritually, whenever you are alive spiritually,
Hai kiroho, kama uko hai, ukibaki nyumbani utasikia kelele ndani ya moyo wako.
when you remain at home, you feel you are a struggle in your heart.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Lazima tuwe na madhabahu tunapoenda kumlilia Mungu.
We must have altars when you go and cry before God.
Kwa maana hiyo,
For that sake,
nataka nisisitize hili jambo nimalize.
I want to talk a little more about this.
Tunapokuja madhabahuni pa Bwana,
When we come before the altar of God,
Mungu anahitaji kuona mambo mawili muhimu.
God wants to see two things, main things.
Cha kwanza, moyo wako.
First thing is your heart.
Kitu cha kwanza Mungu anachotaka ni moyo wako.
The first thing that God wants is your heart.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Say amen.
Hata kabla ya kuomba Mungu anaangalia moyo, kuna nini moyoni.
Even before you start praying, God sees your heart first.
Ndio maana Ijumaa akakwambia kuna watu wanakuwepo hapa,
That's why I told you on Friday that there are people coming here,
lakini mioyo yao iko sehemu.
but their hearts are far away.
Nataka nikushauri, kutembea sana kwenye maombezi sio kupona.
I want to advise you. To go around in prayer sessions is not the way of healing.
Nirudie tena, kutembea sana sehemu za makanisa sio kupona.
To go doesn't mean that you'll be healed.
Unachohitaji ni Mungu akupe madhabahu.
What you need is an altar from God.
Ukitulia kwenye madhabahu yenye nguvu, yoyote yenye nguvu ya Mungu, huwezi kubaki kama ulivyo.
When you out of God, you cannot remain the same.
Huwezi kubaki kama ulivyo.
You cannot remain the same.
Namuomba Mungu anisaidie.
I pray for God to help me.
Jumapili ijayo kutakuwepo na chombo hapa.
On the coming Sunday, it will be a tour here.
Unapokuja kanisani, ili Mungu ajue kwamba huyu mtu yupo, huwa unakuja na sadaka yako, unaweka, unasema neno mbele za Bwana.
When you come in the church, for God to know that you are here, you must have a self-offering or a self-sacrifice that you bring before God.
Maana yake utakuwa umefika madhabahuni kwa Bwana.
It means you have come before an altar of the Lord.
Kama unanielewa fanya hivi. Narudia tena. Iwe ni siku ya ibada, sio ibada, umejisikia kuingia kanisani,
Whenever you come, you have an offering.
njoo uweke sadaka yako kwenye madhabahu, kwenye hicho chombo,
Come bring your offering before an altar and say a word before God.
halafu sema neno mbele za Bwana. Hata kama siku ya ibada,
Even though it's a Sunday service, when you come on the service,
unapokuja kanisani, njoo pige magoti, weka sadaka yako, sema na Mungu.
come and kneel before an altar and talk with God your offering.
Huu ni ufunuo Mungu alionipa.
That's a revelation that God has given me.
Lakini pia kwa baba yangu Mbeya, baba yangu wa kiroho,
But also my spiritual father Timbea.
kuna kipindi kuna mtumishi alikuja akafundisha hizi habari, mimi sikumuelewa.
There's a time when the man of God came and teach these things and I did not understand.
Lakini kwa kadri siku zinavyokwenda, watu wanavyofika madhabahuni
But when the time came, people were coming at an altar.
wanashangaa namna vitu vinavyotendeka.
And I saw that things were changing.
Sasa juu jana usiku Mungu kanikumbusha hilo jambo.
So yesterday at night, God revealed to me this thing.
Nataka nikwambie, kama kweli unayatafuta majibu kutoka kwa
I want to tell you, If you seek answers from God,
Ni lazima uwekeze kwa Mungu,
you must do something for God with power, with prayers, with prosperity, with your time.
kwa nguvu, kwa maombi, kwa mali, kwa muda wako, kivyo vyote vile wekeza kwa Bwana.
Whatever you have, you must do for God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Mwambie mwenzako tena,
Tell your neighbor, an altar.
kama ni hapa, jina la Bwana libarikiwe. Ila kama unaona bado, tafuta madhabahu.
If it's here, seek an altar.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mwenye madhabahu kushindwa ni ngumu.
Whoever had an altar, to fail is hard for him.
Kushindwa ni ngumu.
To fail is hard for her.
Hata kama dalili zinaonyesha unaenda kushindwa,
Even though you see that you clearly see that you're going to fail, victory will come.
ushindi unatokea. Tafuta madhabahu leo.
Seek, decide to choose an altar today.
Madhabahu leo. Uchaguzi wako wa madhabahu ndio utakao kusaidia.
The choice of your altar, it will help you. Things will go bad.
Ukichagua vyema, mambo yataenda sawa.
If you choose lightly, things will go right.
Kwa sababu kuna watu wana madhabahu hii hazina nguvu ya kumwezesha kutoka kwenye shida alionayo.
There are people having altars, but those altars have no power to bring them out.
Hazina nguvu ya kupambana na vita alionayo.
Those altars has no power to bring them out from them.
Lazima tuchague madhabahu
We must choose altars.
ili tuachiliwe na madhabahu za familia na ukoo.
For us to be released from altars of familiar altars,
Ni lazima tuwe na madhabahu ya kimungu yenye nguvu, kwa sababu hakuna mwanadhabahu.
we must have an altar, because there's no man who can live without an altar.
Ndio maana kama hujapata madhabahu, madhabahu za kwenu ni rahisi sana kukusumbua.
That's why when you have no altar, the altars at your home can torment you.
Ni rahisi sana kupitia mateso ambayo wanapitia ndugu zako.
You can pass through problems that your relatives are passing through.
Hata kama umeokoka lakini hakuna kinachotendeka.
Even though you are saved, but nothing is done in your life.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wangapi mnaelewa kitu nasema?
How
Lazima tujikite wapi? Madhabahu.
we must connect ourselves with God.
Kwa sababu maisha tunayoishi yanasogea yarudi nyuma.
Because the life that we live, it goes forward, do not come back.
Leo ni 2024, lakini tunaendelea kusogea.
Today is 2024, but we go forward.
Kama ni binti tunaendelea kuwa mama.
If you are a girl, you are getting,
Kuja kufika 2000 wazee.
when it reaches at 2024, 2040, you'll be elders.
Utakuwa umefanya nini?
What will you have done?
Utakuwa umefikia wapi?
What will you have reached?
Tunapomfuata Mungu hatuhitaji kupoteza wakati.
When we follow God, we don't want to waste our time.
Lazima tumfuate Mungu kwa mahesabu.
We must follow God with mind and understanding.
Tusiishie kumsema Yesu alibadilisha, aliponya, kumbe hatuponi.
We should not stay at the point that we talk about Jesus and not see him.
Na mimi kila siku waga nasema, kama unahama dhehebu au dini uliozaliwa,
And every day that I say, if you go out of the religion you were born in,
kama mimi nilivyohama dhehebu nilizaliwa,
as I came from the religion I was born in, and I see that there's no changes, I still say that there's no Jesus there.
halafu hakuna mabadiliko yoyote, bado nasema huyo sio Yesu. Yesu ninayemjua, yeyote aliyemfuata alibadilishwa.
The Jesus that I know, whoever followed him, got changed.
Maisha yalibadilika, tabia ilibadilika, mtazamo ulibadilika.
His life changed. The character changed. The way he sees things changed.
Bwana sifiwe.
Play.
Yesu wa kwenye Biblia tu wa kusoma tu.
We do not want Jesus of the Bible only for word.
Tunamhitaji huyu Yesu aliyeandika kwenye Biblia.
We want Jesus.
Tunataka tuone matendo yake.
We want to see his workings among us.
Bwana sifiwe.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Praise the Lord.
Ndio maana mimi nataka nikushauri, ni mbaya sana kukaa kwenye madhabahu
That's why I want to advise you. It's very bad to stay at an altar which
ambayo haina majibu ya maisha yako.
has no answers for your life.
Ni mbaya sana.
It's very bad.
Na ndio maana ukishakaa madhabahuni
That's why when you stay at an altar and you find out that you do not understand, my advice that I give you, seek another altar.
ukaona kama uielewi, ushauri wangu mimi nakushauri, tafuta madhabahu. Hata kama hiyo uielewi, tafuta madhabahu.
Even if you do not understand that altar, find an altar.
Madhabahu ziko nyingi sana.
Altars are many and different types.
La msingi wewe ni madhabahu ya Mungu.
As far as it's an altar of God, do not waste your time.
Usipoteze muda. Mwambie mwenzako usipoteze muda.
Tell your neighbor, do not waste your time.
Shetani hakusubiri.
Satan do not wait for you.
Shetani waga asubiri kwamba ngoja kesho, ngoja kesho kutwa.
Satan does not wait for you.
Hapo hapo ambapo unaona ndipo anapokushughulikia vizuri.
At the time that he sees you is the time that he torments you.
Dada mmoja wakati nikiwa na huduma Gongo la Mboto,
One girl, when I was serving at Gongo la Mboto,
alitoka si wapi huku Mbagala kwa ndani, anafundisha shule moja ya mission.
she was a teacher at a certain school.
Lakini amekuwa na shida moja, anaingiwa na jini maba,
She had a problem. The spiritual husband was coming to her.
ameshaharibiwa maisha.
Her life was tormented,
Lakini alikuishia hapo, linamuingilia na mtoto wake ana miaka 6,
but also that spiritual husband went into her child and he did bad to her.
limeshamharibu. Anasema hata akiwa ameshika chati anasikia linamuingilia.
Even though he was teaching, she felt that it enters her.
Akaamua kuokoka.
She decided to give her life to Christ.
Anasema mchungaji anahubiri, jini linamuingilia.
When the man of God was preaching, that spiritual husband was coming.
Alipokuja akamwambia hii ni mbaya sana.
And when she came, I told her, this is very bad.
Yaani mimi nahubiri jini linakuingia linatoka wapi?
That I am preaching.
Nikamwambia dada, unahitaji madhabahu yenye nguvu.
I told her that you need a powerful altar as well.
Akasema nilipoona pale kama jina ni, akahamia kwa mtu mmoja maarufu.
So she went.
Anasema yule mtu waga anatabiri sana.
She said that that man is prophesying a lot.
Alipofika pale akapewa maji, akapewa mafuta, akiyapaka linakuja kama kawaida.
When she is there, was given water, anointed things. And when she was using them, that demon came.
Nikamwambia dada, una mafuta ila hauna Yesu.
And I told her that you have those anointing tools, but you don't have Jesus.
Nikamwambia dada, una maji lakini hauna Yesu.
I told her you have anointed water, but you don't have Jesus.
Yesu hawezi kuwa ndani yako jini likaja ndani yako.
Jesus can never be in you and the demon come to you.
Nikamwambia leo nalichomoa na uondoke na Yesu alitaingia tena.
I told her that I am taking it out and you are going with Jesus.
Wakati naweka mikono yangu juu yake, nikasema hivi, wewe kijana umetuonaje?
When that spiritual husband said that, how did you see us?
Sisi tumeshindikana.
We are not.
Nami nikaliambia mmeshindikana huko, lakini hapa ni kwa Yesu, lazima mtoke.
I said that you are stubborn to other places, but not here.
Yule dada kuanzia siku hiyo majini yakatoka, halikuingia tena ndani ya maisha yake.
That sister from that day, all demons went out of her. They never came back to her life.
Niko hapa nikwambie, maadamu tunamwabudu Bwana, Mungu ametupa mamlaka, Mungu ametupa nguvu, Mungu ametupa uweza chini ya madhabahu hii.
I am here to tell you, as far as we worship God, God has given us ability. God has given us power. God has given us authority. Under this altar, and whoever you have arrived at this time, I say a blessing word unto her.
Na uliyefika asubuhi ya leo, ninatamka neema ya Bwana juu yako, ninatamka kufunguliwa juu yako, ninatamka kupandishwa juu yako.
I say a deliverance upon her. I will lift you up.
Ndio maana kila siku nasema liamini jina la Yesu.
That's why every day I say that believe in the name of Jesus.
Acha kuamini na maji, tuliamini jina la Yesu aliye hai.
Stop believing in anointed things. Believe the name of Jesus.
Yesu peke yake ana nguvu za kukusaidia.
Only Jesus can help you.
Pokea jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na Mungu aliye hai.
Receive the name of Jesus. Receive the name of Jesus.
Jina la Yesu litakupa mtaji.
The name of Jesus, Jesus of Jesus will give you a husband.
Jina la Yesu litakuinua.
It will lift you up.
Jina la Yesu litakupa kazi.
It will give you work.
Jina la Yesu litakupa kazi.
It will give you work.
Jina la Yesu litakuponya.
It will give you, it will heal you.
Jina la Yesu inaheshimiwa kwa sababu ya jina la Yesu.
To you. I am respected today because of the name of Jesus.
Siheshimiwi kwa ajili ya vitu. Pokea jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Receive the name of Jesus and Jesus.
Jina la Yesu.
And that the name of Jesus will be victorious.
Pokea jina la Yesu.
Receive the name of Jesus.
Pokea jina la Yesu.
Receive the name of Jesus.
Pokea jina la Yesu.
Receive the name of Jesus.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
By the power of Jesus' name.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema Bwana Yesu, naomba unisaidie.
Jesus, help me.
Naomba unisaidie.
Help me.
Naomba unisaidie.
Help me.
Baba, moyo wangu naomba ukufahamu kwa jina la Yesu.
Father, my heart know you. Let it know you. In the name of Jesus.
Leo nimetambua ya kwamba nahitaji madhabahu.
Today I have come to understand that I need an altar.
Nahitaji madhabahu.
That I need an altar.
Madhabahu yako, madhabahu ya kweli ya Yesu.
The altar of you as well. The true altar of you. Oh Jesus.
Najua wakati mwingine ziko madhabahu ndani ya maisha yangu kinyume na mapenzi yako, kinyume na matakwa yako.
At other time, there are altars in my life against the willing of you, against the willing of you, Lord.
Hizo madhabahu, hizo madhabahu ninazikataa kwa jina la Yesu.
Those altars, oh God, those altars, oh God, I refuse them in the name of Jesus. Altars which has
Zilizokwamisha ndugu zangu, zilizokwamisha uzao wangu, hazitanikwamisha mimi, hazitanikwamisha mimi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
prohibited my life, will not prohibit my life, will not prohibit my life. In the name of Jesus, in the name of Jesus, you altars who have stood, who are standing to prohibit me, be broken.
Ewe madhabahu unayesimama kwenye maisha yangu ili kunizuia, bomoka, bomoka. Madhabahu zote za kutokufanikiwa, za magonjwa, za mateso, endelea, bomoka, bomoka.
All altars who do not prosper, which are hidden me, I will not go forward. Be out, get out.
Anza kupasua hizo madhabahu zao.
Start breaking those altars in the name of Jesus Christ.
Rabakata ya namasaka. Baba, ninaharibu kila madhabahu Hizo madhabahu zote, madhabahu zote, madhabahu za familia, madhabahu za ukoo ambazo Bwana zimekaa kwenye maisha yetu, zinatesa maisha yetu, zimefunga maisha yetu, hizo madhabahu zibomoa, ninazibomoa, ninazibomoa.
Every altar, all altars, all familiar altars, altars of these altars which has entered into our lives, are tormenting our lives, are hindering our lives. Those altars, I break them, I break them, I break those altars, hit those altars, strike those altars, strike those altars, strike those altars.
Piga hizo madhabahu, piga hizo madhabahu, piga hizo madhabahu, piga hizo madhabahu. Rababababose, indarabababo, rikamandarabakaita, ikabadabakarabababodosa.
In the name of Jesus, in the mighty name of Jesus, jina la Yesu, ongea madhabahu vunja.
Kama unaweza kusimama, simama, anza kuwapiga zilizokamata biashara yako, zilizokamata watoto wako, hizo madhabahu zinavunjika, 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 zinavunjika.
If you can stand, stand. Which are attacking your heart, that is tied to your business, which are attacking your children. Those altars are getting broken, are getting broken, are getting broken, altars are getting broken, all altars are getting destroyed.
Madhabahu zote zinaharibiwa. Omba mwenyewe, pasua madhabahu hizo, vunja madhabahu hizo, vunja madhabahu hizo, madhabahu zote, madhabahu zote zinavunjika, zinavunjika kwa jina la Yesu.
So I pray, take those altars, break those altars, break those altars, all altars, all altars are getting broken, are getting broken in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus Christ.
Rima mama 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 mama. Omba, nataka nisikie watu wanaomba.
Break, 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 break.
Ninajua kuna madhabahu inasimama kwenye familia yako.
I know there's an altar standing in your life.
Wengine ni madhabahu za kutokuolewa, wengine ni madhabahu za kufa mapema, wengine ni madhabahu za kutokufanikiwa.
There are altars not getting married. They stand against your life. They stand against those altars are getting broken.
Sasa hizo madhabahu zinaharibiwa sasa.
Those altars are getting destroyed.
Piga hizo madhabahu kwa imani.
Strike those altars.
Piga madhabahu za Kiaya, madhabahu za Kisukuma, madhabahu za Kichaga, madhabahu za Kinyakyusa, madhabahu za Kisambaa, madhabahu za Kipogoro, madhabahu za Kinyaturu, madhabahu zote, madhabahu za Kinyaramba, madhabahu za Kinyamwezi, madhabahu zote zinapigwa.
Altars. The altars of tribes. The altars of tribes. All altars of tribes. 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 All altars. Altars of tribes. Altars of tribes. All are getting struck. They are stricken.
Piga madhabahu, piga madhabahu, jitenge na madhabahu.
Strike those altars. Strike those altars. Separate yourself from those altars.
Rimakasatayarabosa yanarababosekerebobosa.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Moto wa Bwana unawaka, moto wa Bwana unawaka, moto wa Bwana unawaka.
The fire of God is raining. The fire of God is raining. The fire of God, the fire of God is raining.
Popote pale ulipokamatiwa, madhabahu
The fire of God. Those altars which is taking bad for you, speaking bad for you, speaking, be stricken, be stricken, be stricken, be stricken, be stricken.
zinazonena mabaya, zinazonena mauti, zinapigwa, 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 zinapigwa. Rababosa yakarababosa yakarababosa yandarababababo ikarabababosika
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We strike them. Zinapigwa, zinapigwa. Pigwa, pigwa. Tunapiga kila madhabahu.
rabakata. Zinaangushwa, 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 zinaangushwa.
They are destroyed. They are destroyed. They are destroyed.
Hiyo shida kwenye maisha yako, ipo madhabahu ambaye simamia hiyo shida yako.
That in your life, there's an altar stood for your problem.
Nami nasema ewe shida, toka, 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 popote pale ulipo, kama unaumwa, pona.
And I say, that good problem, out, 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 wherever you are. It's your time to be healed.
Ni wakati wa kupona, ni wakati wa kupona, ni wakati wa kupona, ni wakati wa kupona.
It's your time to be healed. It's your time to be healed. It's your time to be healed. It's sugar, be healed.
Pona kansa, pona presha, pona, pona mgongo kuuma, pona maumivu yote, pona, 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 macho kuuma, pona, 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 uzima, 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 uzima.
Cancer, be healed. Pressure, be healed. Be healed. Be healed. Any sickness, be healed. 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 I be healed. Be healed. Be healed. Be healed. Be healed. Life. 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 Life.
Omba, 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 omba kwa jina Yesu.
Pray. Pray.
Uzima, natamka uzima, natamka uzima, natamka uzima kwenye macho, uzima kila sehemu. Orabakata yandarabakata rabosa indarabakaribosa bosa yandarababosa. Kuna watu wanachomolewa kwenye madhabahu za kwao, kuna watu wanatoka kwenye madhabahu za kwao.
There are people getting out of the familiar altars.
Unatoka, unatoka, upo tena, unatoka.
You are getting out. You are getting out. You are getting out. You are getting out. You are getting out.
Fire, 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 fire.
Moto. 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 Moto.
In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, by the blood of Lord, in
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la
Kuna kitu kinachomoka.
Raise up your hands. There's something going on.
Kuna watu naona wanachomoka, wanachomoka.
There's something going on.
Kuna watu wamefungwa kwenye vibuyu, kwenye vibuyu wanaanza kuchomoka sasa.
There's something on. You are getting out.
Hivyo vibuyu vinapigwa, hivyo vibuyu vinapigwa, hivyo vibuyu vinapigwa, vibuyu vinapasuka, vibuyu.
Those things are taken. Those tools are taken. The tools are taken. Tools are taken.
Nyosha mikono yako, hivyo vibuyu ulipowekwa kwenye vibuyu, kwenye vibuyu vinapasuka, vinapasuka sere, vinasuka hivyo vibuyu, hivyo vibuyu, hivyo vibuyu, pasuka, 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 pasuka.
Raise up your hands. Those tools where you are, wherever you are, wherever you are, taken. The leg is taken. They are taken. The tools, the tools, the tools. Thank you. Second, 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 second. Pasuka. By fire, by fire.
Riba baba baba. Nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu.
Raise up your hands. Raise up your hands.
Na imekalishwa kwenye vigoda, vigoda vya kichawi, vigoda vya kichawi, vigoda vya kichawi, vigoda vya kichawi.
Who is under the state of darkness, under the control of darkness, under the control of darkness, under the control of darkness, on the darkness, on the places of darkness, on the places of darkness.
Wewe uliyesonge kwenye vijumba vya kiganga, kwenye vijumba vya kichawi, wewe uliyesonga, unatoka, unatoka, unatoka.
You are getting out. You are getting out. You are getting out. You are getting out.
Umewekwa uvungoni, leo Yesu anakutoa chini ya uvungo, chini ya uvungo, unatoka, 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 toka, unatoka, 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 moto, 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 moto.
You are under. Jesus is getting you out. Wherever you are, under anything you are, you are getting out. You are getting out. You are getting out. You are getting out. Out. Get out. Come out. Come out. Come out. Come out. Fire. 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 Fire.
Nyosha mikono yako juu. Kuna mtu unamuona, kuna watu walitoa mbuzi ili ufe, ili maisha yako yaharibikiwe.
People sacrifice God for you to die. That your life will be bad.
Kuna watu walichukua mbuzi.
They sacrifice a God.
Kuna damu ilimwagwa kwa mganga wa kienyeji.
There is a blood given sacrifice.
Kuna damu ilimwagwa.
There's a blood shed.
Kuna damu ilimwagwa.
There's a blood shed.
Kuna damu ilimwagwa.
There's a blood shed.
Yeyote ambaye walimwaga damu ili wakumalize, hiyo damu inafutwa.
Wherever you are, that the blood was shed, that you will be finished. That the blood is erased.
Naifuta, futa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Why you erased? By the blood of Jesus. By the blood of Jesus. By the blood of Jesus.
Sadaka za kipepo, sadaka za kishetani zinafutwa.
Every sacrifice is of darkness. All the sacrifices of darkness, they are arrested.
Moto, moto, moto!
Fire! Fire! Fire!
Yakarababasa, yakarababasa.
Fire! Fire!
Ah, ni nani?
Who are you?
Nasema wewe ni nani?
I say, who are you?
Unaye kwa mganga
That you are tormenting the lives of a person.
na ukatoa hiyo sadaka na kupitia hii mbuzi, huyu dada hataolewa, hatapata kazi, huyu mama ndoa yake itasumbua.
And you offer, you say that through this God, this woman should not be married. Woman will not have a work to do. This woman, who are you?
Wewe ni nani?
Who are you?
Wewe ni nani?
Who are you?
Yesu amenituma hayo mateso, nikuondolee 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 hayo mateso.
To get you out of to bring you out. I get you out. I get you out. I bring you out. I bring you out. I bring you out.
Mateso toka, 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 toka, out, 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 out.
Those problems go away. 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 Away. Out. Toka. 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 Toka.
Sikiliza, wakati unanyanyua mikono juu, naona taswira fulani.
Listen. When you are lifting up your hands, I see one image.
Kuna mtu umesoma, lakini vyeti vyako vimepakwa mavi,
There's a person. You have started, but your CVs are hindered, are hindered, are hindered.
vimepakwa mavi, vimepakwa mavi. Ndio maana huwezi kuonekana.
That's why you cannot be seen.
Lakini leo Bwana anasema, Bwana anasema, Bwana anasema, yeyote aliyekuchafulia yeye anachafuliwa, yeye anachafuliwa, yeye anachafuliwa, yeye.
But today, Jesus says, Jesus says, Jesus says, will be brought to him. The bad things before him will be put to him. Bad things before him.
Toka.
In the
Omba kwa dakika moja, omba.
pray for one minute, pray. In the name of Jesus.
Rikaraba, rikaraba, shakaraba,
The rain of fire is upon you.
Ikandarababu, indarababu, sikitiribu, indarababu, shakarababu, indarababu, shakarababu, isakarababu, indarababu, shikiribu, indarababu, rikarababu, yakarababu, shakarababu, rikarababu,
The rain of fire. Mvua ya moto iko juu yako. Moto. Mvua ya moto, mvua ya moto. Ikanyeshe juu yako. Inyeshe juu ya madhabahu. Mvua ya moto inyeshe juu yako. Inanyesha, inanyesha,
Unaotaka kila ibada tunafanya hii sadaka. Kwa wakati tunaendelea kuomba, tupige magoti mbele za Bwana.
Take
Kama unaweza kusimama utasimama, lakini njoo hapa.
and kneel and be.
Nataka nitamke. Rima katara baba shana raba shikiti.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rika baba babu shikiti. Indara baba babu shakara babu.
Kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa Yesu, kwa moto, kwa moto, kwa moto wa Yesu.
Ikara baba babu. Rika manduru bukiti Shandurubu kaitababu. Rika babu shaka babu. Rika manduru shikiti.
Mvua ya moto iko juu yako.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Pray, pray, pray.
Tamka neno mbele za Bwana.
Carry the words they want before God.
Mimi Bwana nipungue, endelea kuomba. Wewe uongezeke, wewe uongezeke. Omba kwa jina la Yesu. Ribakatabo, chukua sadaka yako ndio upige. Anza kumwambia Bwana, nafanya agano na madhabahu yako, ninazikataa madhabahu zozote zinazotembea na mimi, zinazotesa maisha yangu. Yakanamabo haikarobo seketele inanamasekeria mandoriba ikabamatenelebebo ikanamaboriba ikarababo sekerebo indarabababo ikabababo karaba.
By fire, by fire. Kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, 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 kwa jina la Yesu.
Mimi Bwana wewe uongezeke, mimi nipungue. Mimi Bwana Yesu. Urababosa, urababosa, urababosa.
Uongezeke Yesu,
Uongezeke Bwana.
uongezeke sana.
Oya mambo.
Nipungue,
Pokea ushindi. Yesu aiangalia jamaa yako. Nikikuwekea baba babu sikitiri bubu, indara baba sikitiri bubu. Sogeni basi mikono, sogeni. Wewe uongezeke. Shakara baba shakara
uongezeke Yesu, uongezeke sana.
Yesu. Ikara babu sikiribu.
Nipungue,
Akara baba baba babu sikiribu.
wewe uongezeke.
Indara baba baba babu Indara baba baba.
Uongezeke
Mimi nipungue.
nipungue,
Nipungue Bwana Yesu.
wewe uongezeke.
Mimi nipungue.
Mimi nipungue, ongezeke. Nipungue.
Inua mikono yako juu. Baba, asante kwa ajili ya kusanyiko hili,
Raise up your hand. Thank you, Jesus.
kwa ajili ya kushiriki meza ya Bwana.
To participate in the Holy Communion. Kwa wale walio tayari kushiriki kwenye meza takatifu Bwana, jiandae.
To participate in Holy Communion. Get prepared. Nataka tuanze, sio muda.
I want to come.
Tunaingia kwenye ibada sasa, ushirika wa meza ya Bwana.
Damu ya Yesu nena mema, ya Yesu ina mema, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inatutakasa, damu ya Yesu inatutakasa, damu inatutakasa.
Damu ya Yesu inanena, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena, damu ya Yesu inanena mema, damu inanena, inanena mema, inanena mema, damu inatutakasa.
Yes, Lord. Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Wangapi tuko tayari kushiriki meza ya Bwana?
How many is ready to participate in the service?
Kama tayari, naomba tuje tupange mstari.
If you are ready, arrange your.
Naomba tufanye hivi, sogezeni viti nyuma, alafu mumsogeze huyu ili tushiriki meza ya Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo, Bwana Yesu, tunapokuondoa kwa neema yako kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema tulio tayari kushiriki meza ya Bwana, naomba tuje hapa. Tufanye haraka. Haraka. Tufanye haraka, tufanye haraka. Tufanye haraka ya Bwana. Hakikisha kama unashiriki meza ya Bwana umemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini hakikisha umejitakasa, usishiriki tu ili mradi. Utabaki kuwa Mungu. Utabaki kuwa Mungu. Utabaki kuwa Mungu.
Utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu, Jehova Shammah.
Wewe, naomba watoto wadogo, naomba watoto wadogo kabisa wasishiriki. Tufanye haraka. Hata kama unazuia, lakini kama njoo shiriki. Naomba wote tusimame tunaoshiriki. Kama ushiriki basi unaweza ukakaa. Kaa chini. Kama ushiriki unaweza ukakaa chini ukasubiri wenzako washiriki. Yeah. Okay. Chukueni tishu. Unapochukua chukua nani? Wahudumu mko wapi? Chukua wapeni. Unapochukua mkate unashika, usile. Nimesema anayeshiriki huo umemwamini Yesu. Sije ukala hapo ukifika huko ukavimba tumbo, hakuna kukuombea. Utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu, Yehova. Imba, utabaki wewe, utabaki wewe, utabaki, utabaki. Kama Yesu wanipenda mema, dunia nzima iniache, kama kweli watapenda, mimi sitapungukiwa na imba. Tunaposhika, Bwana asifiwe sana. Namna hii kama alivyoshika mzee, mimi nimeshika hivi, lakini wewe unatakiwa ushike namna hii, sawa? Hiyo ni meza ya Bwana takatifu, na kupitia hii meza kuna watu mtapona. Kama una vidonda vya tumbo vitapona, kama kuna nguvu yote na kusumbua itaondoka. Okay, tufanye Chache atakapoishia ndo hapo, na manake atakapoishia mikate inapoishia ndo hapo. Ndo hapo watu waone wakishiriki. Siku nyingine mwisho ni vizuri kushiriki tena.
Ambaye hajapata mkate anyoshe mkono.
Anasema uje huku. Alitembea juu ya maji. Okay. Bwana asifiwe. Kitabu cha Mathayo sura 26 ule mstari wa 26, Biblia inasema,
Au kae kwenye mstari kule. Mstari upo hapo.
nao walipokuwa wakila, alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa wanafunzi, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Vivyo hivyo akitwaa kikombe, akamshukuru, akawapa, akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Ah, hamna.
Chukua mkate wako, shiriki damu ya Yesu, shiriki. Mshukuru Mungu sasa. Shukuru Mungu. Shukuru Mungu. Wakati wanapita wanachukua vikombe, mshukuru Mungu. Shukuru Bwana aliye hai. Kupitia damu ya Yesu upone magonjwa na mateso. Kupitia damu ya Yesu ukafunguliwe. Kupitia damu ya Yesu ukapate kazi unayetafuta kazi. Kupitia damu ya Yesu Mungu akukutanishe na ambaye tumbo lako limefungwa lifunguliwe. Shakara baba baba babu. Rikitiribu sindiri babu. Rabakata yanda na makaiturubuse. Inda rabakaita rababu. Shakara manduru. Shakara manduru. Induru shakara baba babu. Shakara babu. Shukuru Mungu, usiondoke hapo hapo. Shukuru Mungu mpaka atakapokuwekea mkono. Rimakata yanda babu sikitiribu. Ikara babu. Inda babu sikitiribu. Ikara babu. Yanda rabakaitu. Shakara babu. Kwa jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea. Pokea kile unachokitaka, pokea. Pokea, pokea. Receive, pokea. Pokea, pokea. Pokea, pokea. Hawajapata damu ya Yesu. Shukuru Bwana, shukuru Bwana. Kama hujapata damu ya Yesu, tulia hapo hapo. Rima kata ya babosa. Rebosa kata maborebo. Indarababo ribarababo. Sakarababo kinderebebo. Riba kata ya nababo. Sakata ya babo. Rebekenterebo. Fire. Fire. Yesu akutunze. Yesu akuiweka mikono naenda unakaa. Nikishakuwekea mikono unaenda kukaa. Na kama una shukrani yako kwa ajili ya kushiriki meza ya Bwana, unaweza ukaileta ukaiweka tu madhabahuni ukaenda kukaa. Shukrani yako kwa ajili ya meza ya Bwana. Kwa jina la Yesu, nenda ukae. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Kama umeshiriki hujawekewa mikono, njoo nikuwekee mikono. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna vitu vinakwenda kutendeka kwenye maisha yako. Karabo sata mamamo. Ila una shukrani yako, nataka kumshukuru kwa meza ya Bwana. Lete sadaka yako madhabahuni. Rima kata ya babu zilibuza. Mandurubu zikitiribuza. Shaka mando. Rima sakata barus. Mendurubu zikababuza. Mando kata ya babusa. Enda babu shaka babu. Rima babu. Umeshashiriki na damu na kila kitu. Kama hujashiriki damu usiondoke. Nina mwingine ila wewe Bwana, wewe.
Ewe Bwana,
Kama hujashiriki vyote viwili usiondoke.
napenda nikae na wewe, ewe Bwana wangu,
Kama Ambao hawajashiriki wako wapi? Ambao hawajashiriki vyote. Nyosha mikono.
Awe ndani yangu, sina mwingine ila
Wako wapi ambao hii? Damu. Kama damu baki. Okay. Kama umeshiriki vyote ndio nikuwekee mkono.
Kimbilio jingine
Okay. Wapi wanayoanza?
napenda nikae nawe, ewe Bwana wangu, mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana, napenda nikae na wewe Bwana.
Usijaze nyingi maana sio wengi.
Nipe na roho wako, nipe na roho wako ndani yangu, mimi
Okay, zinatosha, zinatosha. Wapatie. Wapatie haraka. Natakiwa tuongeze kikombe kingine. Ukipata shiriki, tumeshaomba shiriki, alafu mshukuru Mungu mpaka nikuwekee mikono. Endelea kumshukuru Mungu ukiwa umefumba macho yako. Ukishashiriki tu mshukuru Mungu. Nikiwekea mikono naenda kukaa. Kama una sadaka kumshukuru Mungu kwa ajili ya ushirika, utaiweka madhabahuni. Unaposhiriki kuna kitu kinatendeka. Kuna kitu kinatendeka. Kuna kitu kinatendeka. Kuna kitu kinatendeka. Shiriki, shiriki, shiriki. Shiriki. Tumeshaomba shiriki. Kama sio wewe ningekuwa wapi? Kama sio wewe ningeitwa nani? Umejawa na rehema, umejawa na rehema. Wapi na sio wewe ningeitwa nani mimi? Kama singekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema, na rehema tena, na rehema tena. Kama sio Bwana, kama sio wewe ningekuwa wapi? Kama sio wewe ningekuwa wapi? Bwana Yesu umejawa na rehema. Yesu umejawa na rehema. Oh, sisi wana wako tumekusanyika, angalia Bwana mbele zako, tuangalie Bwana. Nasema angalia, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, oh, angalia Bwana, angalia Bwana, oh, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana. Yesu tunakushukuru. Baba tunakushukuru. Nyosha mikono yako juu.
Raise up your hands.
Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
We thank you for amazing service.
Tunashukuru kwa ibada hii njema.
We thank you for your power.
Tunashukuru kwa nguvu yako, miujiza yako.
We thank you. Thank you for all communion.
Tunashukuru kwa ibada hii takatifu.
Thank you for this service. The service,
Hii meza ya Bwana,
ibada hii ya mwisho wa mwezi.
this the month,
Baba, natamka baraka.
I speak blessings upon it.
Tunapomaliza nusu mwaka iliyobaki, tunaomba Bwana ukatutendee.
When you finish the half, we enter into another half of the year. Please, Lord, do for them.
Ninaamini Yesu Watu wengi watatoa shuhuda
We believe Jesus. Many people will come back with testimonies In the name of Jesus.
katika jina la Yesu. Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Leo tumechelewa kidogo.